Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, indama yazuruka almarad tasgharu dunya fi ainaika wa tasbahu kullu umniyatik tafiha amama ni'mati siha. Ya Rab ishfi kulla marid yata'allam fala ya'lamu bihalihi siwak. Indama yazuruka almarad tasgharu dunya fi ainaika wa tasbahu kullu umniyatika tafiha amama ni'mati siha. Ya Rab ishfi kulla marid yata'allam fala ya'lam bihalihi siwak. Na maana maneno haya, wakati maradhi yanapokuzuru, wakati unapopatwa na ugonjwa, maradhi haya yakikuingia, yale yote uliokuwa ukiyafikiria yaliokuwa mazuri katika wewe, katika siha yako, basi dunia na starehe zake na matamanio yake yote, hata tukaambiwa mataa alghurur ni starehe za udanganyifu. Udanganyifu unaoona kwa mbele yako pale wakati unapokuwa na maradhi unaugua, basi kila kitu cha starehe ya dunia unaona kama kwamba ni ndogo kabisa, huwa kitu kidogo, kitu hakina maana, hakina value, hakina thamani yote mbele yako. Watasbahu kula umniyatika tafiha, yale matamanio yako, malengo yako yale utakayofanya ambao uwezo unao kuyatekeleza tu, basi zile malengo yako yote yanakuwa madogo, hayana maana yote amama ni'mati siha, ukilinganisha na neema kubwa Mwenyezi Mungu aliyotujalia tunapokuwa na siha zetu nzuri sawa sawa. Kwa hivyo anasema kwa kuomba dua hii Sha'rawi anasema ya Rab ishfi kula maridh, ya Rab ishfi kula maridh, ishfi kula maridh yataallam, ewe Mola mponeshe kila mgonjwa ambaye anayeugua anaungulika, fala ya'lamu bihalihi siwak, hakuna mwenye kujua hali yake isipokuwa wewe Mola ya arhamar rahim.